Moja kwa moja ni kwamba Putin ameweza kuonyesha wasiwasi wake na uoga wake, naweza nikasema hivyo.
Mhm. Mhm.
Imekuwa ni nadra kumuona rais wa Urusi akionyesha hofu kwa mpinzani, lakini hii naweza nikasema kwa mtazamo wangu Putin ameweza kuonyesha hofu kwa Zelensky.
Mhm.
Nasema hivi kwa sababu tukumbuke siku ya Alhamisi kuliweza kufanyika kwa mashambulizi kati ya Urusi pamoja na Ukraine.
Mm.
Na Ukraine yeye ndo alikuwa wa kwanza kufanya mashambulizi katika upande wa Urusi.
Mm.
Na kufanya mashambulizi yale aliweza kutumia drones 10 katika upande wa Urusi.
Mm.
Lakini Urusi alitumia drones 30 katika upande wa Ukraine. Lakini cha ajabu ni kwamba hizi drones zote ambazo Urusi alikuwa anatuma kupeleka Ukraine na Ukraine alikuwa anatuma kupeleka Urusi ziliweza kudhibitiwa kwa pande zote mbili.
Mm.
Kwa hiyo hii imeonyesha kwamba rais wa Urusi Putin ameweza kupata wasiwasi, na tukumbuke tu ni kwamba hizo drones ambazo Ukraine alikuwa ameweza kutumia ni zile ambazo ameweza kusaidiwa na Marekani pamoja na Uingereza.
Mhm.
Kwa hiyo inakuja tena pale pale kwa kuweza kwamba hizi nchi mbili kuweza kuonesha wapo kifua mbele kumsupport Zelensky katika mapigano haya, yakapelekea mpaka rais wa Urusi Putin kuweza kutumia makombora ya mabara.
Mhm. Mhm.
Sio makombora ya masafa marefu, tunazungumzia makombora ya mabara.
Mm.
Yaani kwamba kuna makombora ambayo yapo kwamba kutoka bara linasafirishwa kutoka bara moja kwenda bara jingine, sio kwamba kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, hapana.
Mhm. Kwenda bara lingine. Mhm.
Ni makombora ambayo unaambiwa yenye nguvu zaidi, ni makombora ambayo yana nguvu zaidi sawa, lakini vile vile kuhusiana na masuala mazima ya kuweza kufanya mashambulizi ni makombora ambayo ni hatari sana, na ndio makombora ambayo taifa la Urusi Putin aliweza kuyatumia kuweza kushambulia upande wa Zelensky.
Mhm. Mm.
Lakini vile vile ukija kuangalia tena kuweza kutumia watu ambao yeye aliwachukua kuweza kuwasaidia, lakini sasa baada ya kuweza kuwasaidia inakuwa ni kinyume chake, naweza nikasema kama anawatumikisha yeye.
Mm. Mhm.
Urusi ana jeshi lake, lipo jeshi la Urusi, lakini vile vile Korea Kaskazini ameweza kutoa wanajeshi ambao aisha kuja kuangalia sawa, amesema ni 1000, lakini wanajeshi ambao ni zaidi ya 1000.
Mm.
Kuna kipindi ambapo rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alivyoweza kutoa wanajeshi wake kwenda katika taifa la Urusi, tuliona mataifa baadhi yakiweza kulalamika ikiwemo Marekani, ambapo aliweza kusema kwamba Korea Kaskazini ameweza kutoa wanajeshi wake 3000 kupeleka katika taifa la Urusi, ambapo katika upande wa Urusi tukaona kwamba kuweza kuzungumza waliweza kukaa kimya, lakini baadaye wakaja kusema ni kwamba kweli wameweza kupokea wanajeshi kutoka taifa la Korea Kaskazini ambao wakasema ni wanajeshi 1000.
Mm. Mm.
Lakini taarifa ya awali ambapo nchi ya Marekani iliweza kutoa ilikuwa ni wanajeshi 3000.
Mm.
Baadaye wenyewe wakasema kwamba tumepokea wanajeshi 1000. Kwa hiyo nakuja kuona ni kwamba naweza nikasema upande wa Putin kama ameweza kupata naye kiugumizi, kuona kwamba mataifa haya makubwa Marekani pamoja na Uingereza wapo kifua mbele kumsaidia Zelensky kuweza kupambana hii vita kati yake yeye pamoja na Urusi.
Mhm. Mm. Mhm. Na pia Georgina, hao waasi Georgina wa Houthi au pia walishasajiliwa tayari na mamia ya waasi hao wa kutokea katika nchi ya Yemen wameshasajiliwa tayari katika jeshi la Urusi. Na pia kwa mujibu wa Urusi wenyewe amesema kwamba hiyo ni hasara kubwa iliyosababishwa na Ukraine na ile shambulio lake la juzi, kwamba imeona kwamba inaweza wao wamepata hasara kubwa. Kwa hiyo sijajua hizo hasara sasa wao ndio wameziweka kwamba faida yake kuwachukua hao waasi wa nchi ya Yemen kuwapeleka katika swala zima la kupigana vita na Ukraine. Lakini hiyo pia Georgina, ni watu wengi ambao wamesajiliwa na wanaume ni wengi sana wamesajiliwa ambao wanaenda kupigana vita na Ukraine. Lakini hiyo imekuwa ni tofauti kwamba msaada pia unatakiwa ulipie. Kwa hiyo unakuwa hiyo pia ni changamoto. Na ukiangalia Urusi Georgina hapo umesema pia ina jeshi lake kama nchi, pia kuna wanajeshi wale 1000 Korea Kaskazini. Sasa badala hawa waasi Georgina wa nchi ya Yemen wa Houthi hawa pia walivyoletwa katika nchi ya Urusi, rais wa Urusi Georgina kwamba alisema alikataza pia ule aliwakataza wale wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenda kupigana vita na Ukraine, badala yake kuwasajili wale waliotokea Yemen ili waweze kwenda kupigana vita na Ukraine.
Na lakini vile vile hata msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov na yeye aliweza kuzungumzia suala la Marekani kuweza kumruhusu rais wa Ukraine Zelensky kuweza kutumia makombora ya masafa marefu katika vita ambayo inaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine.
Mm.
Lakini tukaona ni kwamba Yeye baada ya kuweza kuruhusu vile, tukamwona kwamba msemaji huyu wa Urusi Dmitry Peskov akawa anashutumu sana kusema kwamba Marekani wanataka hii vita ambayo inaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine iweze kuendelea, na hii ni ambayo ni changamoto. Mimi ninavyoona ni kwamba wameshindwa kuelewana hapa kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kila mmoja anataka aonekane ni mshindi katika vita hii ambayo ilianza mwaka 2022 mwezi wa pili. Kila mmoja anataka aonekane kwamba mimi ndio ambaye nimeweza kushinda. Na kila mmoja ambaye nyuma yake kuna mshirika ambaye anamshika mkono, na yeye naye anataka aonekane kwamba kweli kwamba taifa fulani liliweza kushinda, mimi nilikuwepo
Nilishika mkono.
ambapo niliweza kumshika mkono. Hii inakuwa ni changamoto kati ya haya mataifa mawili.
Georgina, huko ni kwa upande wa Urusi.
Mtazamaji, mpaka hapa hatuna la ziada. Ni saa 2 na dakika 55, ni Morning Victory ambayo inakuja kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Nipo na Aisha Mdewa na mimi ni Georgina Mwatatu.